Kwa nguvu na kwa uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kila maudhaifu tuweke kando, kila uchovu, kila usingizi tuweke kando, tukasimame na kutetea kazi ambayo Mungu ametuitia. Haleluya. Yesu akamwambia, mimi sitakuhukumu kama wale hawakuweza kukuhukumu, lakini enenda. Lakini hiyo mienendo ambayo umekuwa nayo mbeleni, hiyo mienendo uache. Praise the name of the Lord. Makosa tusirudie tena, watu wa Mungu. Tufanye kazi ya Mungu kwa kujitolea. Tuache ulegevu. Haleluya. Pata nafasi ya kuomba. Biblia huanga inasema ya kwamba watumishi wa Mungu huanga wanasimama mbele za Mungu usiku. Haleluya. Pata lisali moja usiku wa manane, utafute uso wa Bwana, usikie vile Mungu anavyonena. Praise the name of the Lord. Wakati kumetulia, Mungu akamuita Ibrahimu usiku, akamwambia tazama, tazama juu mbinguni, uniambie unaona nini. Mungu huanga ananena na watumishi wake usiku, wakati giza limetulia, wakati kumetulia, wakati hakuna makelele. Wakati huo ndio wakati mzuri wa kuweza kusikia vile Roho wa Bwana anavyonena juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Nimekuambia miaka ni mingi utalala kaburini. Huu ndio wakati wa kuamka. Hiyo lisali moja utafute Bwana. Simama na kazi ya Mungu, simama na watumishi wa Mungu, tetea kazi ya Mungu. Wakati kanisa linapigwa, wewe simama katika pengo, tetea kazi ya msalaba bila kuaibika. Praise the name of the Lord. Paulo akasema, mimi ni mtume wa Bwana na hii kazi ya msalaba siionei aibu. Haleluya. Ningenena mengi lakini kwa wakati mnikubalie. Haleluya. Tulimeze hilo neno. Na hilo neno kila mtu akajihoji na kila mtu akajihukumu yeye mwenyewe. Ni wewe Mungu ameita, sio sisi. Bwana asifiwe. Unajua kuna ile neno tunatumiaga kwa jumla ya kwamba ni sisi. Sio sisi, ni mimi na wewe. Wewe ni wakati wa kusimama na kusema mimi ndimi Mungu anatazamia, na ili Mungu atakapotafuta mtu wa kutuma akupate mahali pale. Hallelujah. May God bless you, may God bless you. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Bwana kwa sababu ya wakati huu, na ili akaweze kututamatishia na kutuendelezea hapo pengine, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Tusimame kwa miguu yetu tumkaribishe mtumishi wa Bwana ambaye Mungu ametupatia katika hii madhabahu, akaweze kunena nasi asubuhi ya leo. May God bless you. Welcome our Reverend.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpige makofi mazuri kwa sasa. Na ninamsalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Tusalimiane hewani. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ambariki sana. Hebu tuketi kidogo. Hakika Mungu ni mwema. Siku ya leo ni siku ingine njema. Ninafurahi sana kuona uso wa wengine wageni kwangu, na hata nami wengine wananiona kutoka wakati corona ingie na tuambie twende. Kuna wengine sijaona. Bwana asifiwe. Na kuna wengine hawajaniona, lakini kwa yote Mungu ni mwema, tunaonana siku ya leo face to face. Bwana asifiwe. Tena ninashukuru wote kwa sababu hata kama hatuonani nanyi, kuna wengine wananiona kwa runinga. Bwana asifiwe. Naona wananiona kwa runinga, wengine wananitumia kitu yao. Mwathani agoco. Mukoretwo muri uteithio munene muno muno niĩ kũrĩ inyuĩ, na nĩndona ti itherũ ndĩ na andũ arĩa manyendete. Bwana asifiwe. Koretwo mũkĩnjerera, mũkĩndehera indo cianyu, nikafurahi sana, nikakula. Wengine wanakuwa faithful kwa tithe. Bwana asifiwe. Ninaona hakika kuna watu hakika wako faithful, faithful, faithful kwa tithe. Na kama kuna kitu inastahili kuangaliwa sana ni mambo ya tithe. Kutoka wakati tutoke hapo, kuna wengine wanakumbuka kweli kuna kanisa siku ya leo, lakini wacha nikwambie, sisi tunaendelea tu. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtirĩ twakoma, ona tithe itũ ndĩrĩ yakoma. Ĩtũraga iyũragio kuma hĩndĩ ĩyo. Hata ukinitumia kitu yote inakuja kwa deaconess anaandika. Kwa hivyo hakuna kulala, Na hakuna pesa unatuma bure, inaasiliwa yote, iko hapa kwa record. Kwa hivyo wale wanafanya hivyo, Mungu awabariki sana. Na kama wewe haufanyagi hivyo, ujue ya kwamba kuna kosa, unastahili utubu, kwa sababu hiyo ni kosa kubwa sana. Kukosa kutii katika tithe ni vibaya. Wacha nikwambie, siwezi nikakwambia ati ni mazuri. Siwezi nikupatie mkate ati nguthekie nigetha unyende. Kuruta.